Picha letu linaanza, anaonekana huyu mshikaji anaongea na simu. Huyu jamaa anaongea na simu hapa anaitwa Roland, na huyu bidada anayechungulia anaitwa Damala. Huyu bidada ndiyo bosi wake na huyu mshikaji ambaye anafanya kazi kama mpishi hapa. Lakini mshikaji ameshafia kwenye penzi la huyu bidada hapa, na huyu bidada ametokea kumpenda mshikaji, lakini anaweka siri. Na jamaa anaona aibu akimwambia bidada nini, anaweza akapoteza kazi yake, si unajua. Basi hapa amepokea simu kwa mshikaji wake, anamuelekeza nini, anamsifia bidada, anasema bwana, bosi wangu ni binti fulani hivi special sana, apendi wanaume, yuko very serious, anafanya kazi na nini, mrembo sana ukimwona. Bidada anavyosikiliza basi anajisikia raha tu, amekaa kwa pembeni hivi anamchungulia mshikaji. Lakini mshikaji wake anajaribu kumuelekeza hapa, akamwambia kama vipi umetokea kumzimikia bosi wako nini, basi mtokee muelekeze na nini. Lakini jamaa anasema mimi naogopa nini, nikimwambia bosi anaweza nikapoteza kazi yangu. Bana, hii picha hapa inaitwa Love Taste, yani ladha ya penzi. Na hapa picha ndo kwanza linaanza hivi. Nikukumbusha kama bado hujasubscribe, angalia hapo chini ya video, gusa neno subscribe, gusa alama like, kisha niachia maoni yako hapo kwenye comment, na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea kazi zetu kama unapenda video kama hizi. Basi nisiongee sana, twende kwenye picha moja kwa moja. Basi tuzame kwenye picha moja kwa moja. Picha inaanza, mshikaji yuko zake jikoni leo, anaandaa kitu kwa ajili ya bosi wake. Si nilikwambia huyu jamaa anafanya kazi kama mpishi hapa. Basi anaandaa kitu hapa, anapika wali, sio anapika vitu gani, nyama nyama nini, anakatakata vitunguu, baadaye anasogeza chakula mezani. Baada ya kusogeza anaenda kumuita bosi. Muda huo bosi anaenda kazini, anamwambia bosi, karibu madam, chakula kiko mezani hapa. Unaweza ukajongea ukala. Leo nimekuandalia chakula kizuri na nini, nimekuandalia wali hapa, nimekuandalia nyama, wali nyama, wali na kuku pia. Unaweza ukaangalia hapa chochote kile ambacho wewe utajisikia kula unaweza ukala. Basi anambembeleza madam kula. Muda huo madam anasema anatakia awai kazini, lakini kabla hajajibu chochote mara mlango unagongwa. Basi jamaa anasema basi madam, ngoja nikimbie moja kwa moja nikafungue mlango pale. Lakini madam anamwambia hapana, wewe subiri, nipakie chakula hapo, ngoja mimi nikafungue. Anaenda kufungua mlango hapa, anakuja mama yake. Anamuita mama, anamsalimia mama, shikamoo, lakini mama hajibu chochote, anapita. Anambia mama, mbona nimekusalimia? Anasema salamu. Salamu. Salamu gani? Unataka kunisalimia? Mimi nataka mtoto, nataka mjukuu. Siku zote umekaa uolewi. Ndio maisha gani? Hebu jaribu kuolewa, nataka mjukuu. Nataka nikija hapa wajukuu wananipokea mimi, Lakini madam anajitahidi kujitetea hapa, anamwambia mama, hebu tulia kwanza. Utafika wakati mimi nitapata mpenzi. Basi madam anakuwa mama anakuja anakaa hapa, anajaribu kumwelekeza, anafoka kinoma na anamfokea bidada. Anamwambia kwa nini unakuwa hivyo? Mimi nataka mjukuu hapa. Muda wote wewe unawaza kazi tu. Muda wote unafanya, of course sawa unafanya kazi. Lakini unakuwa peke yako kama uko kwenye jangwa zima, uko peke yako. Ndo nini? Basi bidada anakasirika, anamwambia mama, nataka kwenda kazini sasa. Unaongea habari gani? Mimi nitaolewa tu muda ukifika. Anamwambia kazi, kazi, yani kazi, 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 kazi muda wote. Ndio nini sasa unafanya? Yani bi mkubwa analalamika kinoma. Basi baadaye madam anaondoka kwa hasira hapo. Anakuja anaingia kwenye gari lake tayari kwa ajili ya kuondoka. Lakini mshikaji kwa kuwa vile anamjali madam na nini, basi anatoka haraka haraka na kifungashio vya chakula hapa. Anamwambia madam, madam, samahani, bado hujala lakini. Basi anapeleka kifungashio mpaka kwenye gari. Anamwambia madam, hujala la chakula, naomba ule. Yaani mshikaji anaonekana anajali kinoma, ndio maana madam anafia kwenye penzi la huyu mshikaji. Basi baadaye anamwambia weka huko nyuma ya gari, anaweka kwenye gari kisha anaingia ndani. Roland anavyoingia ndani anakutana na bi mkubwa hapa. Basi anampita nini, anataka kwenda chumbani kwake. Mara bi mkubwa anamsimamisha, anamwambia Roland, hivi umeongea na mwenzio kuhusiana na swala la kuolewa? Yaani umeshawahi mgusia olewe? Anamwambia hapana, hebu tulia kwanza madam. Anamwambia nitulie, nitulie nini? Mimi nataka mjukuu, alafu unasema nitulie. Kumbe unashirikiana na mwenzio, si ndio? Basi anamfokea sana mshikaji. Mshikaji anasema madam, swala la ndoa na mapenzi na kupata mtoto ni swala la muda. Nafikiri kwamba tukimpa madam muda atapata mtu sahihi, ndo ataingia naye kwenye mahusiano, sio haraka haraka hivi. Basi madam kwa hasira anamwambia basi ondoka, ondoka, sitaki kukusikiliza, unaongea ujinga tu hapa. Leo Roland anaonekana anapokea simu hapo, inaonekana ni simu ya siri sana. Basi anakuja jikoni kuongea, anasema tafadhali naomba unipe muda. Anamwambia muda? Unataka muda? Muda wa nini? Anasema tafadhali tulia kwanza, nipe muda hadi mwisho wa mwezi. Anamwambia basi sawa, nakupa mwisho huu hapa, yani mwisho wa mwezi huu kila kitu kiwe kimekamilika, la sivyo usinione mimi mbaya, nitakufanyia kitu kibaya. Yani huyu jamaa anaonekana kama anamtishia Roland, inaonekana kuna siri hapa ambayo imejificha. Basi Roland anaonekana kuwa mtu mwenye mawazo sana hata baada ya kuwa amekata simu. Upande wa pili tunamwona huyu jamaa anaitwa Sam. Huyu Sam ana mke wake anaitwa Choma, anambutuaga muda wote, yani anampiga piga muda wote hata kama hajafanya kosa la maana. Anafika hapa anaulizia nguo zake. Anasema nguo zangu niliziweka hapa kitandani, sizioni, ziko wapi?
Mke wake anamwambia basi mimi nguo nimezitoa nimeziweka hapo juu. Lakini huyo mwanaume anafoka kinoma. Umeweka juu, umeweka juu za nini? Yaani anamfokea kinoma kama amefanya kosa kubwa. Bidada anajitetea. Sasa nilikuwa natandika hapo chini. Nilikuwa natandika sasa nikaamua kuzichukua kuziweka hapo juu. Kwani nimefanya kosa? Anamwambia ndio, ni kosa umefanya. Wewe unachukuaje nguo zangu unaziweka hapo juu? Mimi weka kitandani, unaona mimi mjinga. Basi bidada anajitetea hapa. Akiwa anajitetea anampiga banzi. Yaani nimesema huyu jamaa ni kawaida kumpiga mkewe. Ndio maisha yao yapogo hivi. Basi tuachane na maisha yao ya kupigana, washazoea. Basi turudi kwa mtu na mama yake. Mama leo anamuomba binti yake akae waongee. Basi binti anakaa anaongea. Mama anamwambia, binti yangu inabidi uolewe sasa. Unajua ni kitu kibaya sana. Umri wako unazidi kuzeeka na una mwanaume hadi sasa hivi. Ni kitu kibaya sana. Anasema mama, naomba niache. Yaani nafanya kazi sana, nachoka. Narudi nyumbani bado unanifokea muda wote ule. Mimi nitaolewa tu ukifika muda. Nitaolewa nikipata mwanaume ninayempenda mama. Niache, nimechoka. Yaani bidada anaongea kwa uchungu kinoma yani. Lakini mama bado anakaza yani. Basi bidada anaondoka kwa hasira anaenda chumbani kwake. Anajitupa tu hapo kama mzigo. Kutokana na kile anatoka kazini amechoka nini, bi mkubwa naye anamsema. Basi anakuwa hapa. Muda huo jamaa anapita hapo sebreni, anakuta chakula alichomwekea bidada hajala. Na jamaa anaonekana anajali sana kuhusu bidada. Bosi wake basi anakuja chumbani kwake, anamwambia bosi, samahani, naona hujagusa chakula chako kabisa. Anamwambia Roland, nimechoka sana. Naomba niache nipumzike. Anasema ndio. Ndio maana unachoka kwa sababu unafanya kazi kubwa sana na uli. Kwa hiyo una kila sababu ya kula madam, naomba unyanyuke tafadhali. Basi anambembeleza, baadaye madam anaelewa. Ananyanyuka hapa, anataka avue viatu, jamaa anamwambia basi mimi nitakusaidia. Anakuja anamsaidia, anamvua viatu hapa polepole. Madam anafurahia tu. Hata baada ya kuwa amemvua viatu, anamfanyia na massage ya mguu. Anamfanyia massage, madam anaonekana kufurahia sana hii huduma. Basi anakunja kunja tu sura. Jamaa anaendelea kumfanyia massage, anamkandakanda miguu na nini. Madam anafurahia sana huduma. Basi baada hapo mshikaji anamchukua madam nini, anamwandalia chakula, anamtilia mdomo, madam anamwangalia tu hapo anacheka cheka. Yaani madam kashazama kwenye penzi la huyu mshikaji kabisa. Anamwangalia, kinatosha na nini, anaongea. Basi mshikaji anamtilia chakula ili madam ale hapo nini, awe na furaha. Yaani jamaa hamna kitu anakipenda kama kumuona tu madam anakuwa na furaha muda wote. Basi anamwandalia chakula, madam anafurahi, hajui hata amwambie nini. Anamwambia Roland. Jamaa anasema nini madam? Anasema naomba nisamehe sana kama nakusumbua, lakini naona unajali sana. Of course nafurahi sana. Anamwambia ndio kazi yangu. Anasema hata kama, lakini umekuwa mtu bora sana kwangu. Basi madam anampa mshikaji maua yake. Kama mtu anakufanyia kitu kizuri kwenye maisha yako, hauna budi kumshukuru. Ndivyo madam anavyofanya. Lazima umshukuru mtu ambapo akionekana anakufanyia kitu kizuri.
I can't take this anymore. I can't.
What is wrong with you? What is wrong with you?
I can't.
Why are you disturbing the peace of...
What is even wrong with you? Why do you keep treating me like a punching bag?
I am not treating you like... What is... When did I touch you last house? This is my house. I need to have peace.
Samuel, if you're tired of this relationship, you let me know and I will leave. I will walk out.
Now, I leave. They go, they go. Almost come on, they go. They go. Rubbish.
Samuel. Samuel, I'm sorry.
No, just thank you very much.
Basi kiutani utani tu jamaa anamfukuza mke wake kweli.
I wanted to be my grandchildren greeting me and hugging me and kissing me.
Basi mke wake naye hawezi kuachana na huyu jamaa. Baada ya muda anarudi, Sam, naomba nifungulie baby, naomba nifungulie. Tukiachana huku upande wa pili, Damara leo amemwona mamake anatoka kazini, anataka amkumbatie mama nini, lakini mama anamsukuma, anamwambia sitaki kumbato langu, sitaki, nishachoka.
Anyway, I'm going on vacation and I'm here to give you a peace of my mind. Belongs to me.
Nataka sasa hivi wao wananikumbatia wajukuu zangu, so wewe tena.
Careful, I'm going to be removing you from the board of the company.
Yaani nikirudi wajukuu zangu wananikumbatia, wananikisa, wananifanya wanavyotaka.
Mom, you can't do that to me. I have worked time.
So wewe. Basi bidada anachoka, yuko hoi hapa.
Mom, don't do this to me.
Mama aishia hapa, anamwambia hebu sikia pia.
Please, please don't make this difficult for me.
Hapa natoka naenda vacation, hapa nakuacha nyumbani unakuwa free.
Where do you want me to get a man from?
Lakini nikirudi nataka nikute una mjukuu
It's not easy.
I don't with a man or have one with a man.
hapa. Kitu kingine, ile kampuni ambayo wewe unajivunia ni yangu mimi.
What I want is a grandchildren.
Nafikiri unajua hilo. Sasa kama utaendelea hivyo na kutoa kwenye kampuni na kuondoa vyeo vyote pale, utabaki haufanyi kazi yoyote.
So whatever means you want to get rid of, use it.
Bidada anashangaa, mama, kwa nini unanifanyia hivi?
Mom.
Wewe mwenyewe unajua kupata mwanaume sio rahisi mama, Sio rahisi.
Ma, fine, you can barely stand.
Mama, nionee basi huruma. Kwa nini unanifanyia? Lakini mama haelewi. Mama anataka aondoke, bidada anamlazimisha, mama, kuwa mwelewa, kuwa mwelewa tafadhali mama. Kupata mwanaume sio rahisi. Nitapata wapi mwanaume? Lakini mama anamwambia, utajua wewe utakapompata mwanaume. Mimi sina haja na mwanaume sana, ila nataka mjukuu hapa. Wewe fanya unavyoweza, mimi nikirudi nipate mjukuu hapa. Lakini kama utakataa kabisa, mimi nakutoa hapa kwenye kampuni na hautakuwa ndani ya familia yetu pia. Yaani mama amekasirika kinoma na ameamua
Good morning, ma.
Did I come home drunk?
atumie nguvu saizi apate mjukuu. Basi bidada yuko hapa, yuko hoi, aelewe anafanya nini.
Yes, you did.
Baada ya Damara kuwa amesemwa sana na mama yake na kuambiwa huo ukweli, basi leo anarudi nyumbani akiwa amelewa sana. Roland anakuja anampokea kama hivi nini, anampa company, anamsogeza na anampeleka hadi chumbani kwake.
Baada ya kufika chumbani nini, anamlaza, anamsaidia kumfunika shuka na vitu vingine. Na hapa ingekuwa kibongobongo, kuna watu hapo angeshamfanya kitu kibaya bosi yani. Basi lakini mshikaji kwa kuwa alikuwa amekulia katika mazingira fulani hivi nini, anampenda madam na anajali, akawa anahakikisha nini amemfunika shuka, kila kitu kimekuwa sawa. Siku ya pili ile anaamka tu madam akiwa na hangover, kichwa bado kinaumauma, yani bado pombe hazijatoka kichwani. Mshikaji anakuja anamletea supu. Madam anamwambia nini, vipi hivi, kwani ile jana nilikuwa nimelewa? Akamwambia ndio ulikuwa umelewa, lakini usijali. Basi anampatia supu hapo, anamwambia madam, naomba unywe kwanza supu kwa sababu naona kichwa chako hakijakaa sawa. Yaani jamaa anajali kinoma mpaka madam mwenyewe anashangaa. Basi madam anatabasamu tu hapa, anasema da, kimoyomoyo anasema huyu jamaa ni noma sana. Basi madam anazidi kuvutiwa na mshikaji. Baadaye madam anakutana hapa na rafiki yake huyu ambaye anaitwa Choma, ambaye alikuwa anapigwa na mume wake. Anamwambia kwa nini mume wako anakupiga na unavumilia? Anasema hamna bana, amenipiga kidogo tu bana. Amenipiga kidogo. Anasema amekupiga kidogo kweli? Hebu ngoja nikugusa. Amemgusa madam, analalamika, hapana, inauma, inauma, inauma bana Damara, usifanye hivyo. Lakini amenunulia nywele hapa, aliniomba msamaha akanunulia nywele. Ndio maana nimemsamehe. Kumbe mshikaji jana baada ya kuwa amekorofishana na mke wake nini, amembutua, madam akawa amekasirika hapa, anasema yani naachana naye. Ananipiga asubuhi, mchana na jioni. Anapaki vitu vyake kwenye begi, anataka aondoke, yani anataka arudi nyumbani, aachane na kabisa na huyo mshikaji. Baadaye mshikaji anaingia hapa, amebeba na vizawadi vyake mfukoni. Anakuja na kifungashio chake na vizawadi, anasema mke wangu bana, fungua begi, funga begi. Unafanya nini? Unafanya, anasema nini? Niache bana, niache. Basi akawa anamlazimisha afunge hapa, mke wake bado anang'ang'ania apakie vitu aondoke. Anamwambia mke wangu, naomba unisamehe, unajua mimi ni mwanadamu, nakosea pia. Naomba nisamehe, nimekosea, nimekuletea na zawadi hapa mke wangu. Naomba angalia kwanza, nisamehe, sorry. Samehe bana. Yaani ile jamaa linaswaga kinoma. Basi bidada kwa kuwa anampenda mshikaji nini, anachungulia zawadi. Bado anataka aondoke. Sema hapana, hapana, hapana mke wangu bana. Nisamehe bana. Haujapenda zawadi? Anasema nimependa. Bidada anasema nimependa, lakini niahidi kwamba hutorudia. Jamani nafurahi. Anasema hapana. Sasa nikarudia. Sirudii tena. Basi nini wamesameheana nini, wanatupiana kitandani. Bwana, yani hawa ni watu wa kugombana na kurudiana kila siku. Jamaa madam anamwambia, yani kisa vizawadi tu ndio unamsamehe mtu anakupiga muda wote. Ndio mapenzi gani mnafanya? Ndio mapenzi gani? Lakini bidada anamtetea, anasema hapana. Hata kama, lakini ndio mapenzi yalivyo. Anasema ndio mapenzi yalivyo kupigana. Anasema Damara bana, Damara, hebu tuachane na hizo mada, tuachane, tuachane, niache, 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 niache bana. Niache, mimi nimemsamehe, ndio mapenzi yalivyo, kugombana kawaida. Naomba tuache hizo mada. Damara anamwambia basi sawa sawa, haina shida. Basi baadaye Damara inabidi amshirikishe rafiki yake, amwambie kuhusu kile ambacho kimetokea kwa mama yake, kwamba mama yake anamtaka apate mtoto, aolewe na awe na mtoto, au kama vipi afanye vyovyote anavyoweza apate mtoto. Basi rafiki yake anamwambia ni kweli unabidi upate mtoto sasa hivi, umri umeenda kweli Damara. Siku ya pili wanakutana hapa. Leo Choma anamwambia Damara kwamba amemtafutia mwanaume ambaye anatakiwa aishi naye. Lakini Damara anajitahidi kutetea, anasema wanaume mimi siwezi kuishi na mwanaume, lakini kwa nini unanifanyia hivyo? Anamwambia hapana, inabidi uishi na mwanaume ili mama alizike. So unajua huwezi kukaa single. Lakini anamwambia hapana, unajua wanaume wana tabia mbaya sana, siwezi nikawaamini. Wanaume wataniumiza, mimi sitaki kuumia sasa hivi. Lakini Chioma anajitahidi kumpa moyo akimwambia hapana, huyu mwanaume ambaye nimekutafutia yuko poa sana, unaweza ukamuona. Lakini baadaye bidada anakataa na kubali, twende basi tukamuone. Basi wanatoka kwenda kukutana na huyo mwanaume, lakini kabla hajafika mwanaume ambaye wanamfuata hapa ndio kwanza amekunjwa roba hapa na bidada. Anamwambia hapana, nipe hela yangu. Bidada amekaza hapa, anasema nipe hela yangu, uwezekano ni lako ushinde kunilipa. Mwanaume mwenyewe amekunjwa roba hapa, yani hana adabu kabisa, yani mwanaume hamfai kabisa Damara. Yani anafika hapa Damara ndo kwanza mwanaume anaomba hela hapa. Sasa naomba hela nimlipe huyu. Basi Damara kwa hasira anaomba funguo, naomba niondoke, mwanaume gani umeniletea hapa? Basi anapanda kwenye gari huyo anaondoka zake. Leo upande wa pili tunamwona Lolad amekuja kwenye hili gari. Amekuja kukutana na huyu jamaa huyu ambaye anaitwa Kelvin, yule jamaa ambaye huwa anaongea naye kwenye simu. Huyu Kelvin anamwambia Lolad, nimekupa muda wa kutosha sana na upo kwenye ile nyumba hujafanya kitu chochote mpaka leo. Hivi una shida gani? Hivi kwani hauogopi wewe? Lolad anajitahidi kujitetea, anamwambia tafadhali naomba unipe muda zaidi, muda hujanitosha bado. Anasema unataka muda? Muda wa nini? Yaani hii jamaa linaonyesha dharau kinoma. Yaani Lolad anaonekana kumbembeleza sana huyu mshikaji. Kuna siri nzito ambayo imejificha kati yao hapa, kitu ambacho ukielewi. Ndio maana huyu Kelvin amemfanya huyu Lolad kama puppet, yani kama mpelelezi amemweka kwenye ile nyumba ya Damara ili ampeleleze Damara. Na kwa nini ampeleleze Damara? Tutakuja tujue hapo mbele. Kiuhalisia ni kwamba Lolad na huyu Kelvin walikuwa wanafanya kazi pamoja kwa huyu baba mmoja hivi. Sasa leo baba alikuwa anakohoa, alikuwa anaumwa hapa. Sasa Lolad akaja kuja kumjulia hali. Anakuja hapa mara ghafla Kelvin anakuja na simu anarekodi, anamwambia wewe ndio umemuua. Kila akijaribu kumwamsha hapa anamkuta baba tayari alishakufa. Anasema wewe ndio ushamuua. Anasema hapana, sijamuua. Anasema wewe ushamuua, utakuja kufia jela. Basi kwa ushahidi huo huyu Kelvin amekuwa akimtishia huyu Lolad kutokana na ushahidi huo, akimwambia kama hatafanya kazi chini yake basi atapeleka huo ushahidi na atakuja afie jela. Basi Lolad hapa, huyu Kelvin anaingia kwenye gari lake na anaondoka zake, akimwacha Lolad akiwa na mawazo sana, mtu ambaye anawaza sana hatima yake ni nini. Tukiachana na huko, tuje upande wa pili. Leo anaonekana bidada mmoja anaitwa Alena Michael. Huyu ni daktari wa masuala ya upandikizaji wa mimba kwa wanawake. Leo anatoa somo lake hapa online, sijui ni TikTok, sijui ni YouTube live hapa, anafundisha watu online kuhusiana na upandikizaji kwa mimba kwa wanawake. Basi anatoa somo lake, muda huo Damala anamfuatilia hapa. Muda huo huo wakati Damala anamfuatilia, Lolad anakuja kwa nyuma hapa, naye anakuja anagundua kwamba bidada labda anasikiliza hili somo, labda na yeye anataka afanye hivyo, yani apandikize mimba na yeye apate mimba kupitia upandikizaji hata bila kukutana na mwanaume. Basi baada ya kuwa amenotice kitu hapa, jamaa anageuka zake, anamwacha Damala. Baadaye Damala anatembelewa na yule rafiki yake anaitwa Chioma ambaye anatembea na yule mshikaji anamuita Samu ambaye huwa anapigwa sana. Hivyo anamshirikisha kuhusiana na jambo lake kwamba anataka apandikize tu mimba, ndio njia pekee ambayo ataitumia. Rafiki yake anamwambia kama unafikiria kama hiyo ita function, lakini Damala anamwambia ndio, mimi nafikiria kwamba itafanya poa kwa sababu nilisikiliza vizuri na naona haina shida kwa sababu sitakutana na mwanaume pia. Anamwambia basi sawa, kama unafikiria ni poa, iko sawa. Muda huo Lolad anafika hapa, analeta, anaandaa chakula mezani. Mara ghafla mlango unagongwa, anaenda kufungua. Ile anafungua tu anaingia mshikaji Sam. Basi Sam baada ya kuwa ameingia ndani hapa analeta fujo tu, anamchukua mke wake kwa nguvu, anataka aondoke naye. Basi wakawa wanamzuia hapo, anamwambia unaenda naye wapi? Lakini jamaa anatupia maneno, anamwambia nitakuonyesha nyumbani. Anamwambia nini wewe? Kwa nini unamjali mke wako? Basi wakawa wanampa darasa hapa. Hebu tulia kwanza, wewe unamjali mke wako. Anasema unaona unavyonikashifu baby baby baby. Dada anajitetea hapa, lakini jamaa haelewi. Anasema mimi nitaleta fujo hapa, naongea kistaarabu. Basi baada ya kuona jamaa analeta fujo, akachukua chupa akawa anamtishia, nitakupasua nayo. Jamaa basi akawa anaondoka. Baada ya kuondoka, bidada anataka amfuata, anamwambia hebu kaa chini hapa, acha fujo. Yaani huyu Chioma muda huo amekaa hapa, roho inaenda juu juu tu, anajua hapa nyumbani kipigwa baadaye. Siku ya pili Roland anakuja anakutana na Kelvin hapa. Anamwelekeza Kelvin kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana, akimwambia kwamba alimuona madam akipata darasa kwenye simu kuhusiana na artificial insemination, kwamba anataka apandikize mimba. Basi jamaa baada ya kupata taarifa hizo anamuuliza lini anataka apandikize. Jamaa anamwambia mimi sijui kuhusiana na kitu chochote kile kingine, lakini ninachojua ni hivyo tu, anataka apandikize mimba na nina uhakika na hizi taarifa. Basi baada ya jamaa kupata taarifa hizo anamwambia sawa, nenda huko ndani. Jamaa anaondoka. Basi kweli madam siku ya pili anafika hospitali kwa yule madam ambaye alikuwa anatoa somo darasani pale, anaulizia utaratibu na nini, na madam anamuelekeza kila kitu kuhusiana na malipo, taarifa zingine zote kuhusiana na anayetoa hizo mbegu na kila kitu kuhusiana na upandikizaji wa mimba, kwamba madam yuko tayari kabisa kupandikiza hiyo mimba. Hivyo anapewa maelekezo kila kitu na anaelewesha kuhusiana na hilo swala lote, na madam anakuwa tayari, kisha anampa fomu ambayo anatakiwa ajaze kuhusiana na hilo swala. Baadaye siku ya pili anarudi madam akiwa ameshajaza ile fomu na nini, anarudisha, yuko tayari kabisa kukamilisha kila kitu kwa ajili ya upandikizaji. Baadaye ana saini hapo na nini, kilichobaki tu kufanya shughuli yenyewe. Anamwambia basi tutakupa taarifa ambapo utahitajika. Basi baada ya kila kitu kukamilika, yule daktari akawa anapita zake mtaani, anarudi nyumbani, anawasiliana na dereva wake ili aje amchukue aondoke. Mara ghafla gari linakuja linapaki mbele yake. Kelvin anatoka kwenye ile gari, anamfuata madam, anajitambulisha hapa na nini, anasema mimi naitwa Kelvin, naweza nikakubeba hapa leo nikakuendesha vizuri tu. Naona unasubirishia gari hapa. Lakini madam anamwambia hapana, mimi na dereva wangu ambaye atanipeleka. Anasema hapana, haina shida. Mimi naweza nikawa nikakuendesha tu hapa. Anasema dereva wangu yupo karibu. Anasema hapana, twende tu. Baadaye madam anakubali nini, anachukuana na mshikaji. Mshikaji anampakia madam kwenye gari, kisha anageukia upande wa pili, yeye mwenyewe anapanda nini kwa ajili ya kuanza safari. Anamwambia madam, nipe basi ramani ili nikuendesha. Anaanza kujiongelesha, unajua nini, mimi ni dereva mzuri sana, naweza nikakuendesha vizuri. Mdau anamzungisha madam, mdau anainama chini, anatoa kitambaa anamfunika madam, kitambaa inaonekana kina madawa ya kulevya. Madam anakata moto hapa. Basi kisha anatoa gari lake nini, anatembea. Madam ile anaamka anajikuta asubuhi yuko mtupu hapa, bado ana mawenge mawenge. Ile anashtuka anajishangaa, vipi mbona niko mtupu? Anashtuka kutupa macho mbele, anamwona Kelvin anakuja. Kelvin anamwambia nyamaza nyamaza, haina shida, tulia tulia, usiogope. Mdoo madam anatetemeka kinoma, huyu amenifanya nini? Kumbe jamaa alimleta moja kwa moja guest na akamfanyia vitu vyake na akamrekodi na video, akaanza kumtishia, akamwambia video hii hapa, nachokitaka nataka mbegu zangu ndo mpandikizie yule mwanamke pale.
Nataka umpandikizie mbegu zangu. Najua amekuja pale yule mwanamke anaitwa Damara. Nataka umpandikizie mbegu zangu, mimi ndo niwe na baba yule mtoto. Sema hapana, yeye haiwezekani. Mimi siwezi nikafanya hicho kitu kinyume cha sheria. Anasema kinyume na sheria. Unajua kitakachokukuta? Angalia video yako ninayo hapa, nitaivujisha mtandaoni na kitachotokea hutoamini yani. Bwana, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza huu mzigo hapa unaitwa Ladha ya Penzi, yani Love Taste. Bwana, ulikuwa na mimi msimulizi wako ni Tonti namba 20, na hapa ni Voca Simulizi. Ilikuwa ni sehemu ya kwanza, usikose sehemu ya pili. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, angalia hapo chini ya video, gusa neno subscribe, gusa alama like, kisha nenda kwenye comment, tuachia maoni yako hapa. Tuambie part 2 na tutaleta sehemu ya pili. Najua kuna maswali mengi sana najiuliza. Hivi huyu Kelvin anafanya haya yote kwa ajili ya nini? Je, atafanikiwa kupandikiziwa mimba yule mdada na maswali mengine mengi? Majibu yake yanakuja. Bye bye.